Karibu sana tuyazungumze yale yote mazuri ya kimichezo. Niko na Shabani Mpira Pesa, hatujaonana kwa muda mrefu na heka heka za ligi. Wametoka Mbeya wakaunganisha mpaka Arusha. Pengine safari ilikuwaje kwa upande wao na matokeo kwa ujumla? Kwema?
Kwema, tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumesafiri salama, tumerudi salama. Barabarani vikwazo vingi, mechi zilikuwa ngumu, lakini ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumemaliza mechi zetu zote tulizotupeleka mkoani, tumepata matokeo na tumerudi Dar es Salaam. Tunajiandaa mechi yetu dhidi ya Mtibwa siku ya Jumatano tarehe 24. Lakini niseme tu niwapongeze wale wote ambao tuliambatana na timu tukaenda kupambana wote na ile mikoa yote tuliofika, hamasa na support waliotuonesha, tuseme alhamdulillah. Naam.
Mmeenda Arusha, mmepata matokeo na bila shaka mlikuwa mnamtamani mtani wenu Young Africans, hatimaye jana ameondoshwa na Azam FC.
Si tulikuwa tunacheza mechi zetu kama mikakati yetu ya mwanzo ilivyo kwamba kila mechi tuhakikishe tunapata matokeo, na tumepata matokeo kwenye mechi yetu ya nusu finali dhidi ya Coastal, lakini matarajio yetu tulikuwa tunategemea na mwenzetu naye atakuja kwenye finali ili tuepushe zile kelele ambazo hazina faida na yale majigambo hayana msingi kwamba wanatufuata mpaka Bunju, wanasema wao wenyewe wametuzoea, lakini sisi tulikuwa tuna slogan ambayo wachezaji wetu wametuambia wanahitaji kucheza dabi tano na wao kabla mwaka haujapinduka. Nadhani dabi hii ya FA wangekuja kama wasingekimbia ilikuwa dabi ya 4, na tulikuwa tunaenda kuwanyoosha vizuri tu, na tukimaliza hapo nadhani ngao ya jamii nao tungecheza nao. Kwa hiyo tungetimiza dabi tano na tukiwakanyaga vizuri. Kwa hiyo wamejivunja. Tuseme Azam aliyokuja kuingia ameingia show yake.
Ni kwamba Yanga jana amejivunja.
Wamejivunja Yanga sababu wanajua watakachokutana nacho mbele ni nini. Wanajua hamna mtu anahitaji userious kabisa. Hamna mtu anahitaji kukutana na Simba hii ya sasa. Yaani huo ndio ukweli. Lakini ukizungumza hadharani hivi kwa watu ndio unaweza kusema mimi nataka, lakini ukikaa pembeni hakuna timu inahitaji kucheza na hii Simba sasa. Hakuna. Simba Alibasa Gay na Mwamba Lusaka. Hakuna kiumbe yote anatamani kucheza nayo. Hakuna.
Kuweka mbali na Yanga.
Hakuna kiumbe yoyote, yani acha, hakuna yoyote kiumbe anataka kucheza na hii timu kwa sasa, kwa sababu wachezaji wetu wako vizuri kwa mapambano kwa dakika zote na muda wote, na wao wenyewe wanataka mechi. Yaani wachezaji wetu hata kuwachezesha leo nimesikia vilio kwa watu wanalia. Kigoma, Mwanza, Zanzibar, watu wanalalamika lalamika. Ratiba leo inaenda kukutoa kwenye reli kweli jamani. Timu kubwa tena afisa habari wa klabu kubwa kabisa unaenda kusema unalalamikia ratiba. Kweli umri huo unalalamikia ratiba? Kweli umri wa kuolewa ushafika unalalamikia ndoa? Sio kweli. Na huko Zanzibar wamechagua wao. Kwa nini wachagua Zanzibar nani?
Maana wamepiga safari ya kutoka Kigoma, Mwanza, ikawa Arusha, pia sasa hivi Zanzibar.
Si wamechagua wao Zanzibar. Kwani kwa mfano wao wasingechagua Zanzibar timu yao mechi ingeenda Zanzibar?
Kama msemaji ndo ameongea hivi, unafikiri ni kweli Young Africans itakuwa wamechagua Zanzibar na sio bodi ya ligi?
Wamechagua Zanzibar lakini wanatafuta kivuli cha kwenda kujificha kwa mashabiki wao kwamba wamepoteza mechi kwa sababu ya ugumu wa ratiba. Hakuna timu ambayo ratiba yake ni rahisi. Simba katoka Mbeya kaenda wapi? Katoka Mbeya tena kacheza saa 8. Na katika watu ambao walikuwa wanasema timu yetu imecheza saa 8 kama timu ya kitoto, si wao ndio walikuwa wanatucheka sisi timu yetu imecheza saa 8. Tumecheza Mbeya kwenye jua kali saa 8. Saa 10 mechi imeisha, timu imerudi Dar es Salaam. Siku ya pili timu imeondoka imeenda Arusha. Imemaliza Arusha timu kesho kutwa za Morogoro. Morogoro timu haiendi na ndege. Wao wametoka Mwanza na ndege wamefika hapa. Wamefika hapa wanachukua boti wanaenda Zanzibar. Simba wanaenda Morogoro na basi. Asilalamike kitoto, atafute neno la kuambia mashabiki ambao alikuwa anawaongopea. Leo uongo umeshafika mwisho. Awaambie ukweli kwamba sasa hivi sisi tuko unga.
Kwamba Young Africans
Kwa nini uongope? Kwa sababu uongo, anaongea uongo. Ratiba hiyo timu zote zinacheza. Kwani Azam kazapi? Azam katoka Mwanza naye aenda Zanzibar. Kalalamika. Acheze mpira. Sasa hivi magumashi watu washa bloku. TAKUKURU hatua hizi. TFF na bodi ya ligi na watu wote waangalie mechi zote kwa jicho la 4, maana so la 3. Waongeze mengine mawili. Kwa sababu hizi mechi watu wanakuja kwenye matiktaka. Watu wanafanya mipango matiktaka. Sasa mechi za matiktaka sasa hivi hamna, watu wako 9 nusu uwanja.
Alafu utake kutana na Libasa Gay na Innocent Yaula, we utakufa bila hata kupewa sumu.
Ni zaidi Yanga
Yaani wewe wale angalia jana wale jana wale tisa nusu uwanja. Alafu umkute pale Neo Maema Mwamba katulia katikati, kuna Alassane Maodo Kante, kuna Libasa Gay, alafu winga kuna Limpanzo kafunga. We msiba huo wewe, kwani wale wenyewe hawana akili?
Simba imejipata.
Na wale wangechezea mkono tena. Hapo si mkono wetu hawapataki goli. Mkono bila. Ila bado tunahitaji dabi na wao nyingine.
Hiyo itakuwa msimu unao.
Si tuko kwenye football. Machawa na makunguni wao wote waliokuwa wanawatumia mule ndani ya Simba tumesafisha. Leo tuko katika football, timu inacheza. Kila mtu anahitaji Simba icheze, aone magoli ya ajabu, aone burudani ya soka, asione vibweka vibweka. Wewe angalia mwamuzi jana. Wamshukuru mwamuzi. Mwamuzi kawalegeza viungo wa Azam kwa kadi za njano mfululizo hapa, kawalegeza yule Imidimau na nani zaidi ya haya zaidi, kawalegeza wale ili mradi wasicheze kwa kutumia nguvu, ili timu iende kupata nguvu.
Na wakawa na red card.
Na bado red card kwa wameenda kupewa. Red card aliyopewa Diaby. Haya, na lile kosa alofanya Baka. Wamebebwa sana sana mpaka wamepakatwa, mpaka wamekumbatiwa, mpaka wameenda kufungiwa na nepe, lakini wapi?
Kwa ile kauli ya kusema Yanga kajivunja, hiyo tuivunje kabisa.
Yanga timu yao iko unga, wamechoka, wachezaji hawatamaniki. Alafu Elis kasajili wachezaji maboksi. Kwa nini wanaogopa kumwambia? Ujue dada, nikwambie kitu, hamna kitu kizuri kama ukweli kumwambia mtu ambaye anayekuongoza ajue makosa yake. Elis kawachomesha Yanga. Mwisho wa siku leo anaenda kuongopea. Sawa eh? Elis wachezaji waliowasajili wale na ndio wanomfelisha leo. Simba wameenda kuingia dirisha dogo, wamesajili wachezaji bora kama wachezaji 7 hivi wa maana, na wote wameingia kwenye kikosi. Sawa. Lakini sasa leo Elis leo wachezaji alowachukua Magalasa na ndio sasa hivi wanaenda kufikisha hii hatua. Haya, huyo nani yule Buba Jabesi, mchezaji kasajiliwa dirisha dogo anafanya kazi gani? Hawa kina Damalo tu wakina Depo wakina wanafanya kazi gani?
Pengine na mwalimu ameshindwa kuwatumia wachezaji waliopo kumpa impact.
Dada, nikwambie kitu, mpira mchezo mmoja wa wazi sana. Yanga wana magumashi mengi kuliko hata kwenye football. Hauwezi kufukuza mwalimu ukafanikiwa katika mipango yako. Mwalimu walioanza naye na mwalimu walosajili naye na mwalimu walioanza naye ligi na yani wamekuwa na vitu, wana vitu vya ovyo kwa sababu walikuwa na mipango nje ya uwanja. Sasa hivi hatua hizi kila mtu anaangalia timu yake isishuke daraja, anaangalia Big Four, mtu anaangalia kila kitu. Sasa hivi mipango watu wameweka pembeni. Mechi ya Fountain watu mpaka wamezunguka mlango wa nyuma dakika za mwisho, wale watoto wanaenda kutoa magoli mawili. Lakini kipindi cha kwanza ngoma ulimi huu. Diarra humu nitolee humu twende humu. Hali mbaya. Fountain. Na hapa sasa hivi mimi ninavyokuambia mechi hizi za mwisho TAKUKURU kuweni Bennett na hizi timu hizi mechi hizi, sababu kuna mipango ipo. Inaonekana wanafanya mipango ya kuachiana mwali na nani, yani kwamba kule Mwanza kaachiwa yule mwingine, kule Zanzibar anaachiwa yule. Hii tunaenda kufunga mitambo ya kuangalia kila toka watu wanapokanyaga mpaka mpira unapoisha.
Na game zitachezwa siku moja Shabani.
Ndio vizuri. Mwamuzi yule wa jana yule mwamuzi hastahili kuchezesha ligi. Wa ovyo kabisa. Wa ovyo kwa sababu kafanya vitu vya ajabu jana mwamuzi. Jana kafanya vitu vya ovyo yule refa jana. Kawabeba sana wa jamaa. Wewe kwani ukuona? Imidi kachukua mpira kaondoka, kaua move. Kitambala bora anakwenda kufunga Baka kamkumbatia, hamna kadi hamna lafu. Nini sasa nini wanafanya? Kama kuna maagizo yalitokea, mtu siku ya kufa Mungu akipanga binadamu huwezi kuzuia. Wamekufa, ila sisi tuwaambie tumesikitika. Sababu sisi tulitarajia tucheze dabi na wao. Ila sisi tumepata masikitiko sana. Baada ya jana ile kufungwa goli 3, tumesikitika sana kwa nini wamejitoa wenzetu. Na sisi nia yetu na kiu yetu kubwa kabisa serious kutoka moyoni. Tulitaka dabi iwe ya Simba na Yanga.
Shabani, ukizungumza kwamba mwamuzi jana amewabeba Young Africans, kumbuka nao wanalalamika mwamuzi kalikataa goli lao. Ngoma jana ilikuwa matuta jana.
Kwani dada, penati sawa, ile penati. Hamna wachezaji wanakosa penati.
Goli jana walifunga.
Goli liko wapi?
Lilikataliwa.
Lile goli alifunga Depo. Sasa ile si nani offside?
Wanasema wamenyongwa jana.
Sasa wamesema sababu amefungwa, lakini ile offside.
Wamenyongwa kwa sababu wanasema wamenyongwa kwa sababu wamefungwa, lakini ile offside. Na aloiona ile offside alikuwa clear kabisa kibendera. Kibendera alikuwa sehemu yake sahihi ya msimamo. Au ndo alitaka mipango tena iende peleko zidi kuendelea. Inaonekana na kibendera yule hawakumuona yule. Sababu kibendera ndio aloiona ile offside. Na yeye ndo alikuwa sehemu sahihi. Sasa kama anataka bisi haya tuna hapa lile goli 3-3.
Matuta na Diarra.
Ipigwe penalti. Na golikipa yenyewe Diarra mbovu yule. Anafanya hivi. Utasema labda anaomba zamani. Magoli yote anafanya hivi, anampita hapa.
Shabani ni kama Diarra huwa hapendi kufungwa, kwa maana alivyofungwa goli la kwanza ni kama lilimtoa mchezoni zaidi.
Akili yake. Ujue Diarra leo analazimishwa kucheza. Lakini mimi niseme inaonekana kama analazimishwa kucheza kwa sababu na ndio mfalme wao, lakini namuona kabisa ni mchezaji ambaye hayuko tayari kucheza kwenye ile timu. Yaani ni mtu ambaye anacheza ili mradi liende. Umeelewa? Sababu hata magoli yaliyofungwa, magoli yote udhaifu wake mwenyewe. Kama goli la kwanza kapigwa hapa, kachuchumaa goli. Hawa walioni hilo. Haya, lingine mimi nasema magoli yote yaliyofungwa vile hawamsemi kwa sababu anamuogopa. Angekuwa Nondo sasa, Bakari Nondo. Na lile goli la tatu Baka, mbona hawamsemi? Nondo wamemshambulia mpaka wazazi wake wametukanwa. Sasa mbona Baka hawamsemi? Sababu Boko na yule Baka katoa assist ya kichwa. Alafu yule bwana nani yule Kitambala bora kapigwa tisa nani kichwa mtelezo Bamia. Kichwa Bamia mtelezo ta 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 ta. Basi ile goli linavyoenda yani kama mlenda ushakula ule ugali na mlenda hivi. Na ndo kichwa cha Kitambala bora. Yaani ile bamia ile, unajua ile bamia ile, Diarra anaangalia, yule Nondo anaangalia, ngoma inateleza bamia, inateleza bamia. Si unajua bamia ukizungusha ile lazima ule uzungushe. Ndio lile goli lilivyoingia. Jana mpigwa kichwa bamia. Lakini mimi niwaambie ndugu zetu, jana tunaonea huruma amelala hoi, wamekula vichwa vitatu.
Kwa maana jana game ilikuwa tough ukizingatia goli 4 kwa upande wa Young Africans na Azam, ukizijumlisha zote goli zimefungwa kwa kichwa.
Nusu fainali ya ovyo, magoli matano nusu fainali moja.
Wanasema mechi ilikuwa tough.
Yaani huku unafunga huku tena huku unafunga. Goli zile bidi afungwe mmoja.
Na historia ikawa goli za vichwa.
Za vichwa tu, jana vichwa tu, watu walikuwa wanakula vichwa tu. Sema kichwa cha mwisho kile mimi ndo nimekipenda. Kichwa mtelezo bamia. Kitambala bora bamia. Alafu ile assist yenyewe unajua ya kichwa ya Ibrahim Bacca. Na watu hata wasemi kama vile kafa shoga. Unajua shoga akifa watu waongei. Lakini angekuwa ndugu yangu Nondo sasa wa Tanga. Huyo Simba huyo. Sakoplo. Kaeka kichwa hapo watu wameweka kichwa bamia.
Ni kama Simba mnaogopa Azam, mlikuwa mnamtaka zaidi Young Africans. Azam ni kama amekuwa akiwapa game tatu zaidi.
Hatuogopi Azam. Kuna watu wanaongea wametufuata mpaka Bunju na mabasi. Azam mechi yetu ya mwisho tumewafunga, mwamuzi kawaokoa. Tena kwake Chamanzi. Na tumewakanyagia mwingi. Na wamefanya vurugu nyingi, wametuzuia mazoezi na mazoezi hatujaenda, mambo mengi kibao wamefanya. Lakini pia tumeenda, wewe mwenyewe umeona ule mpira. Wamshukuru yule Arajiga. Sasa Azam sisi tunaenda kuwaonyesha. Sisi Azam hatusumbui. Rekodi tu labda watu wanaziona labda za ovyo. Kwenye ligi hii nimelisikia lile kubwa jinga lile bonge bonge lao lile. Ligi hii Azam si Simba kafungwa na Azam. Simba gani ya Joshua Budo? Wewe ushakutana na Simba ya Libasa Gay? Wewe hivyo ushakutana na Simba ya Libasa Gay? Sisi tuwaambie Azam tunataka fainali. Yoyote alitaka ingia, lakini roho yetu kabisa ilikuwa nyuma mwiko kwa sababu kelele nyingi. Na dabi zetu tushacheza tatu, zimebaki mbili zitimie tano. Moja hii kakimbia. Moja refa akabeba. Ingine tumemfunga, ingine kachomoa. Makee zake sasa hivi kuchomoa tu. Ukiweka anachomoa, yeye anachomoa tu. Yaani anachomoa tu. Sasa hii style ya kuchomoa hata sikamfundisha nani wewe bwana. Mage wao wanachomoa tu sasa hivi. Ila tuwaambie tunawahitaji kwenye ngao ya jamii.
Yanga.
Vizuri sana. Tena ngao ya jamii na ndo balaa kiama. Mchezaji wenyewe Damalo. Subiri uone.
Sasa hivi nguvu kubwa inahamishwa kwenye NBC Premier League. Michezo miwili hivi sasa. Young Africans ana mitatu, ana Azam, ana JKT pamoja na TRA.
TRA.
Pengine unaona mtani akidondosha alama pengine hapa katikati kwenye kusalia.
Sisi tunachohitaji football ichezwe. Mtu akishinda kihalali sisi hatuna shida. Kupoteza ubingwa au kutobeba ubingwa kihalali, mtu akibeba roho zetu zimenyoka. Hatutaki figisu katika hizi mechi. Wana mechi tatu na si mechi tatu. Kila mtu kabakiza mechi tatu. Kila mtu ashinde mechi zake kwa uwezo wake alokuwa nao. Tumesikia tetesi na wenyewe wameongea mipango kwamba wanataka kufanya mipango FA yashinde Azamu, ya ligi yashinde wao. Tunafunga kamera kila sehemu.
Shabani.
Na ndo mipango yao. Ila si tutuambie mechi yao tutaiangalia kwa jicho la nne. Na waamuzi waangaliwe kwa jicho la nne, wasituharibie mpira. Leo Tanzania mpira wetu unashuka, si umeona Cape Verde? Tulikuwa tunawapiga piga hapa Cape Verde. Kwa sababu wamenyooka. Umeona Cape Verde World Cup mechi yao umeona jana usiku. Sasa watu watengeneze mambo ya kunyooka, na sisi tunataka football kama tushangilie World Cup, Cape Verde kaenda, sisi tusiende kama nani. Lakini yote kwa sababu ya hawa jamaa hawa, mipango mingi. Mipango mingi. Uchezo wa mpira sio umesajili Depo. Acha Depo afunge kwa uwezo. Beki wako wewe si Baka Koplo, acha Koplo afanye kazi yake Koplo. Lakini mbona Koplo vurugu nyingi? Vipi? Unamwona alishandoroka. Ana shida mtu wa watu. Taratibu atoke jasho ananini, ukija unachukua anaanza na anaweka pepe. Ukija anachukua anaweka, wala akabi wala mpigi mtu loba. Baka sasa. Vurugu moja nini? Sasa huo mpira sina ndo hatutaki. Tunataka mechi hizi tatu ziishe zikiwa salama hata tupate matokeo. Ila niwaambie wana Simba, tuna mechi nne. Tukiwini zote tunakuwa mabingwa wa vikombe viwili. Tushikane nguvu moja. Mechi tatu za ligi, mechi moja ya NBC ya finali.
Mechi tatu za ligi za kwa upande wa Simba unazionaje, Shabani?
Mechi tafu, mechi tafu. Kwa sababu timu tunazocheza nazo kuna mmoja kashashuka daraja, lakini Mtibwa bado anataka kujikwamua, lakini mwingine tunaocheza naye ndugu yao, familia damu moja. Yaani ukienda kupima DNA damu ya Singida Black Star na Singida na damu ya nyuma mwiko mbele no, basi hiyo damu zinaenda zinafanana. Kwa hiyo mechi yetu na Singida itakuwa ngumu. Lakini sisi tunachohitaji mechi nne tushinde, na tukishinda mechi nne hizo sie mabingwa. Umeelewa bwana? Tukishinda mechi nne hizo si mabingwa wa vikombe vyote viwili, cha ligi na pamoja NBC.
Kwa maana hivyo unataka mashabiki wa Simba washikamane kuelekea kwenye
Tushikamane, tuseme nguvu moja ina thamani kubwa sana.
Shabani, unaona ni kama ukizungumza hivyo ni kana kwamba mashabiki wa Simba ni kama wana vikundi vikundi.
Tunakumbushana. Tunakumbushana ni wajibu. Hata kwenye ibada wanakumbushana, lakini ibada kila mwanadamu anajua ibada Ijumaa msikitini kwa si Waislamu kwa siku tu ni swala zetu hizo tano, lakini azana lazima iadhiniwe. Kanisani lazima kengele igongwe, sio kama kwamba watu hawajui, ila kukumbushana. Kwa hiyo hata katika nguvu moja hatuna makundi. Hatuna Simba makundi hakuna. Wote tuko pamoja. Ukiona mtu kanunua anaongea over au yuko pembeni, huyo njaa zake.
Mtazamo
Sasa wale watu wa njaa si tuwaache kama walivyo. Ila wenyewe ni Simba wote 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 nguvu moja, ubaya ubwela. Na ndio wana njaa zao.
kuna watu wana njaa.
Mtu anakataa mashabiki, anakwambia mashabiki hata usipenda uwanjani timu inashinda hawana thamani. Leo mkate mshabiki wa mpira kweli leo, wakati duniani kote watu wanasafiri kufuata timu zao kweli. Sasa hao ndio wale majaa njaa machawa wanaenda kutumwa upande wa pili, mradi ionekane sisi tuna mvurugano, timu yetu iharibu. Ila sisi tuwaambie, sisi tuko nguvu moja. Nimeona Mbeya nguvu moja, nimeona Arusha nguvu moja, na nitaona Morogoro nguvu moja. Nguvu moja. Tuhakikishe mechi zote tunapata matokeo, then tusubiri. Kwenye mechi nne tukishinda zote, kombe moja kwanza tayari tunakuwa tushabeba. Ingine tunaenda kusikilizia sasa huko NBC.
NBC.
Lakini tukishinda mechi zote nne basi si mabingwa.
CRDB mmebeba? CRDB.
Ya jana Federation. Tukishika katika mechi nne na Federation ipo finali. Tukishinda mechi zote nne si tunachukua lile kombe moja. Hizi tatu na ndo tunasikilizia sasa hizi mechi tatu. Akiteleza tunaye. Na ndo mipango yetu. Ila bila mshikamano wana Simba hatuwezi kutoboa. Lazima tushikane na uhakika Morogoro kama Dar es Salaam, watu wa Dar es Salaam naona tayari washana mikakati kuelekea Morogoro, lakini kuna watu wa Chalinze, watu wa maeneo tofauti, tukutane Jamhuri, uwanja wetu wa Mavumba. Sababu uwanja ule na kumbukumbu zangu labda wengine wakumbuki, ndio uwanja ambao ulitufanya sisi tumebeba ubingwa bila kufungwa.
Wakumbushe. Kinaenda kutokea tena.
Yaani ule uwanja wetu wa Mavumba. Uwanja ule Hudi, zamani Hudi, sasa hivi hamna kampuni. Hudi ile kuna kampuni ilikuwa inaitwa Hudi, baada ya Budi afu ilikuwa Hudi. Hudi kawabeba nyuma mwiko wazee wa bure Dar es Salaam. Tunaenda kucheza Morogoro. Wamejazana ule uwanja, wamekuja na mashehe gari mbili, mashehe vikofia vibovu. Uliza mtu aloenda kwa matishi. Ulimboka makingo.
Tuambie.
Kwa hiyo ule si uwanja ule mali yetu. Wewe si tuambie Mtibwa. Tunajua Mtibwa wana vijana wazuri na Mtibwa Wana rekodi ambayo wametuchafulia Simba mpaka leo. Pointi 2 ujue ndo Mtibwa akatunyang'anya. Kwa hiyo Mtibwa tunajua tunaenda kwa tahadhari kwenye mechi ya Mtibwa kwa sababu Mtibwa ndo amefanya mpaka leo si jamaa ametuzidi pointi 2.
Na mashabiki wa Simba ni kama wanajiaminisha wana mechi nyepesi.
Sio mechi nyepesi, mechi zote ngumu, lakini kikosi bora kinaamua matokeo. Unajua nalo kuwa na timu nzuri, hauna wasiwasi. Ukiwa na mke mzuri hata ukienda kwenye shughuli wala upate shida. Hata likipita goma hapo wala ugeuzi shingo. Ila mkeo akiwa mbovu to kila anayepita. Lakini ukiwa na chuma unamwangalia mkeo. Hata timu yetu bora dada. Ukienda uwanjani, timu ilivyokuwa ina wachezaji bora. Yaani ukienda pale uwanjani, unajua kabisa hawa kama sio sasa hivi baadaye. Kama sio sasa hivi baadaye. Sio bwana mechi ya Coastal. Coastal kwanza niwaambie Coastal. Ile ni klabu ya mpira ya watu wengi, watu wa Tanga ile timu yao. African Sports ishapoteza mwelekeo. Simba na Yanga, si Azam zinaenda Tanga kwa sababu ya Coastal. Wamepangiwa kikosi na Yanga Coastal juzi. Lile ni kosa. Wameambiwa wachezaji wenye mabahaba na Simba wako pembeni. Wachezaji ambao wale walionekana wamecheza Simba au wale wanashabiwa na mapenzi yao wote wameenda kutoka kwa jukwani. We Coast ile leo Maabadi mweke nje. Coast ile leo yule golikipa Chuma mweke nje.
Na wanalalamika kwamba ni kama Coastal wamefanyia urahisi Simba hivi.
Yaani wale Coast wameshawishiwa wale viongozi na benchi la ufundi, wale wachezaji wamesema wana roho ya Simba Simba. Kwa hiyo wale wavae nguo za nyumbani wakae jukwani. Wakati mechi yetu tuliocheza Tanga, aliokoa magoli ya asiwe mengi ni Chuma. Kaokoa sevu ngapi Chuma? Tumefunga 2-1 kwa Mbinde. Maabadi sio katufunga Tanga. Juzi wamemweka nje kwa sababu amesema yule ana damu ya Simba. Na yale mambo yote ile mipango yote ile nyuma mwiko, kwa sababu amwambia hao mkawachezesha kina Kichuya wote hao wana mahaba na Simba. Haya, wasiokuwa na mahaba na Simba wamekula chuma 4. Walokuwa na mahaba na Simba goli 2-1, tunaomba mpira uishe. Kwa hiyo viongozi wa Coast wajitafakari. Mashabiki wa Tanga tunawapenda kwa sababu tunajua timu yenu ya mpira na timu yenu inavaa jezi kama ya kwetu. Na tunajua Tanga unapozungumzia Coast unazungumzia mashabiki ambao wanapenda rangi nyeupe nyekundu. Tunaomba hiyo timu ikae imara, isimame imara. Hao viongozi wenu hao kuna vitu wamepitishiwa na nyuma mwiko, ndio maana wachezaji wenu wazuri wamewekwa nje. Leo wamewekwa nje, mmekula chuma 4. Waulizeni kwa nini mwaweke nje hawa watu, waulizeni maswali na wasipojibu wapigeni mikwaju. Kwa sababu gani haiwezekani leo Maabadi mechi ile timu ile mweke nje wewe? Wewe mweu. Wewe uende kumweka yule nani Ulimwengu kachafeli. Ulimwengu si jina la dunia, mtu wa jina la dunia anacheza mpira. Ulimwengu. Wewe leo mweke yule Maabadi nje. Wewe kweli wewe una akili timamu? Lakini yote yale maagizo kwamba wasicheze kwa sababu wana damu ya Simba.
Na wengine wanalalamika kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao wanachezea Coastal, mwingine Pamba, hawachezi wakikutana na Simba kwa sababu wameshafanya usajili.
Sasa mimi siwezi kuingilia hilo kwa sababu usajili bado. Na mwalimu na ndo anajua na matatizo ya mchezaji. Nimemsikia msemaji wa Coastal anasema kwamba Bakari Msimu ana injury. Na hata mechi hapa ya KMC nahisi ya kucheza. Sasa sijajua watu wanachukua advantage gani. Unajua watu wanapenda kuunga vipande kwamba wakiona hivi wanachukua hiki wanaenda kupeleka hiki. Lakini Bakari Msimu najua watu wanamzungumzia Msimu. Msimu ana injury. Ana injury. Ana injury ikifika wakati Msimu atajua taarifa. Lakini sasa hivi Msimu mchezaji wa Coastal.
Na kule Pamba na Pamba Jiji kuna wachezaji hawatumiki wakikutana na Simba.
Pamba wana viungo bora sana na ndio maana wengine wanakosa nafasi, wengine wanacheza. Kwani asiocheza Nation peke yake kwenye mechi yetu? Si kuna wengine nao hawajacheza. Kwani mbona watu wana hofu? Nation peke yake ndio wa kucheza. Kuna wachezaji wengi wa kucheza. Ila mimi labda niwaambie jamaa zetu wanaenda kwenye chaguzi ili wawili katika msimu ujao. Kwanza lazima wamseme na kumnyoshea vidole Hersi kafeli katika uchaguzi. Katia ganji sana. Lakini lingine kachukua mipango ya uchaguzi kaenda kuwaongopea. Sijawahi kuona uwanja unajengwa kinamwagwa kifusi kabla ya nondo au simenti. Nimeona juzi wamekuja Wachina wa Gongo la Mboto wa mpaka wapi huko sisi Kimanzichana wamesimama pale, kimeletwa kifusi. Kifusi hakijengi ndugu zangu. Nimeona kuna wazee pale. Oh, mnaona kifusi kinajenga. Kunapojengwa uwanja mamangu. Advertise ya kwanza kwanza lingebandikwa lile bango la msimamizi wa ule uwanja, yaani anaosimamia ujenzi. Alafu la pili Mkandarasi, yes. Alafu la pili lingejengwa banda maalum hata kama la bati, alafu ingepigwa fensi, baadaye humo ndani kinachofanyika ingekuwa siri yao. Lakini advertise inakuja magorofa ya Kariakoo yote kifusi yapeleke pale ili magari yapake vizuri, watu wachukue 2000 mbili. Watu wanafurahia uwanja huo.
Pengine simenti ziko ndani.
Eh?
Simenti pengine ziko ndani.
Simenti zina siri mama, zinaposhuka. Wanapopenda si pale kumeshuka kifusi wameleta waandishi wa habari, ingeshuka simenti. Si ndio dunia mpaka CNN ingeitwa.
Wao wanaenda kwenye uchaguzi.
Waenda kuna chaguzi. Kwa hiyo ile mipango ya chaguzi. Wambane Ellis kasajili wachezaji wabovu. Sawa.
Madirisha yote.
Madirisha yote kubwa mpaka dogo. Nani mzuri unamwona wewe? Wamemuimba Okello. Jana mechi muhimu ile ya kuipeleka timu yake sehemu sahihi. Ndio maana tunawaambiaje
Katoa assist mbili jana.
Zina faida gani hizo assist? Na ndio maana tunawaambiaje, unapomtaja mwamba wa Lusaka anatoa maamuzi kwenye mechi muhimu na sehemu muhimu. Sisi tunahitaji goli dhidi ya Mkana Red Devils. Chama anafunga goli la kisigino linawatoa Simba tu hili linapeleka sehemu nyingine. Simba tunataka kombe, Chama anatubebesha makombe. Jana nusu finali tu kwenda finali, Okello katoa assist, zina faida gani?
Si ndio mwanzo mzuri?
Sasa na kama mlevi kaleo hapo kajikojolea. Pombe umenunua mwenyewe hapo umejikojolea, suruali yote unapata aibu. Sasa haya assist za Okello zina faida gani? Niambie wewe. Hazina faida. Yaani kama mgonjwa umeenda umemtibu hela nyingi afu kafa. Yanga wamefungwa. Okello jana imebidi awabebe Yanga. Kawabeba wapi? Kafunga goli. Alikuwa anapiga tu mipira wale Azam wakijichanganya anapiga vichwa. Yeye mwenyewe kafunga. Mechi kama zile Chama lazima afunge. Si utaona fainali mama. Mwamba atakavyonyumbulika mabeki wenyewe wakina Mandoza, Fantasy Mandoza sijui, wakina Yoro Diaby. Tena ile kadi ifutwe aweke Yoro pale. Kwa baba. Mimi nakwambia kadi ifutwe pale aende kukaa Yoro. Alafu uone kazi ya wale watu wakati wakina Gomez mwalimu. Alafu aone pale katikati pale wakina pale katikati na mawinga wakina Aula wakina Elie Mpanzu wanavyoteleza. Waone vile vile.
Nikushukuru sana.
Nashukuru kila laheri watu wa Morogoro, tukutane Morogoro. Kesho tunaanza safari kuelekea Morogoro. Haishi mpaka iishe kwa Mpira Pesa. Kesho tunaelekea Morogoro kwenda kusapoti. Tukutane katika jukwaa letu pale Jamhuri Morogoro kusapoti timu yetu.